Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo tumekuja tena kwenu na mada adhimu kabisa, mada nzuri kabisa ya kwenda kutumia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayoanza na herufi ya He. Kwa nini tunakwenda kutumia majina haya ya Mungu kwa mtu au kwenye herufi hii ya He? Majina haya tunakwenda kuyatumia siku ya leo kwa mambo takriban 8 mpaka 9. Jambo la kwanza, kama unataka heshima, unataka kupendwa, utakwenda kutumia majina haya. Jambo la pili, ukitaka kukidhiwa haja, ukitaka kukidhiwa haja yako kwa haraka sana, basi nenda katumie majina haya kwa mpangilio na mlolongo nitakaokuelekeza. Jambo la tatu, kama unataka siri upate, kwa mfano labda watu wanakusema sana, wanakuzungumza vibaya, ukisoma kwa mpangilio nitakaokuelekeza, Mwenyezi Mungu atakuonyesha watu hao katika ndoto, tena watakujia zaidi ya mara tatu, watakujia zaidi ya mara tatu na kuelewa kwamba hawa si watu wazuri kwako. Lakini jambo lingine, ukitaka watu wabaya wasikuone, ni maana unakwenda katika maeneo ambayo watu wake si wazuri, watu wabaya, na ukahitaji wale watu wasikuone ili kuepuka shari zao, basi nitakuelekeza idadi maalum ambayo utakwenda kusoma majina haya. Jambo la tano, inafungua milango ya riziki, milango ya kheri, yale magumu ambayo kwamba yameshindikana, basi unakwenda kuyafungua biidhnillahi taala. Lakini kadhalika vile vile kwa wale wachimbaji wa madini, hii wachimbaji wa madini, shikeni sana majina haya, pigeni sana majina haya mara kwa mara katika swala zima la uchimbaji wa madini, inasaidia sana sana sana. Lakini vile vile yanakwenda katika kinga ya mali, maana mtu anaweza kasoma kwa ajili ya kukinga mali zake, biashara zake na kadhalika na kadhalika, kutumia majina haya. Kadhalika kwa mtu ambaye anahitaji cheo, kuna mtu yupo katika maeneo ya kazi muda mrefu, wenzio wanapanda lakini yuko pale pale, wenzio wanateuliwa na nyadhifa mbalimbali lakini yuko pale pale, basi anaweza akatumia jina hili lenye herufi inayoanzia na he, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkidhia au akamtimizia yale mahitaji yake. Kwa leo tumeileta hii mada maalum kwenu ili kila mmoja ayashike, yakamate na aende akayafanyie kazi majina haya. Utaratibu wake unakuwaje sasa? Hapa ndo unanisikiza kwa makini sana. Hapa ndo andaa karatasi na peni sasa, uchukue darasa, uchukue somo ili ujue unafanyaje katika utaratibu wake wa majina haya. Ni majina adhimu, majina matukufu, majina ambayo kama utakwenda kuyatumia katika mpangilio nitakayokuambia, utakwenda kuona muujiza na faida ya majina haya. Mwenyezi Mungu anasema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, kwamba yeye Mwenyezi Mungu anayo majina yake mazuri, basi akatutaka Mwenyezi Mungu tumuombe kwayo majina hayo mazuri. Kwa hiyo leo nakwenda kukutajia jina hili la linaloanza na herufi ya he, ili uweze kwenda kuyatumia na uweze kuona muujiza na maajabu ya jina hili. Jambo la kwanza kabisa utakalofanya ndugu yangu katika imani, utakuwa unasoma majina haya muda wa usiku, muda wa usiku. Lakini jambo la kwanza utaanza na adhkari zifuatazo. Utaanza na adhkari zifuatazo katika jina, katika kuomba kwa majina haya. Jambo la kwanza kabisa utatia nia kwa kile ambacho unachokusudia. Kama unatia nia labda kwa ajili ya kazi, kama unatia nia kwa kutokuonekana na watu wabaya, kama ukatia nia kwamba ya Rabbi mimi kuna watu wananisema nataka niwaone wabaya wangu hao, kama ukatia nia labda kwa ajili ya cheo, kama ukatia nia labda kwa ajili ya maradhi, kama ukatia nia kwa ajili labda wewe ni mchimbaji wa madini unahitaji madini, kama kwa lile jambo ambalo wewe unalokusudia ukatilia nia. Ukimaliza hapo utaanza na istighfari kwanza, utaistighfari mara 100. Ni maana zile astaghfirullah mara 100.
Ukimaliza mara 100 kwa istighfari, ndio utasoma adhkari hii mara 300. Utasema subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hii utakwenda nayo mpaka mara 300. Narudia, utasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hii utakwenda nayo mara 300. Ukimaliza hii mara 300 ndio utakwenda kumswalia Mtume Muhammad mara 100. Maana Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim wa barik ala. Hii utakwenda nayo utamswalia Mtume Muhammad mara 300, mara 100. Na tunapokuambia mara 300 mara 100, usione uvivu na usifanye kwa haraka haraka, yani kaa chini tulia. Unajua unapomuomba Mungu kaa chini tulia, wala usione wasiwasi, usiwe na haraka. Kwenda kuelekeza hivi vitu, mtazamaji wangu, uweze kuifanya wewe mwenyewe. Usiende kumshughulisha mtu, fanya wewe mwenyewe. Na vitu vipesi ni vitu simple sana hivyo mwenyewe unaweza kufanya, wala haina wasiwasi wote. Kwa hiyo nakuelekeza maana yangu ukafanya wewe mwenyewe. Utaanza na istighfari, maana astaghfirullah mara 300, mara 300, mara 100, alafu utakuja na hii subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim mara 300. Ukimaliza hapo utakwenda kumswalia Mtume Muhammad mara 100. Maana Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim mara 100. Ukimaliza mara 100 hapo sasa ndio utaanza kuja kuyasoma majina haya. Majina yenyewe yenye herufi ya he. Utaanza na ya kwanza, utasema, utaanza na Hakim. Hakim bi maana utasema ya Hakim, ya Hakim, ya Hakim, ya Hakim. Hiyo unakwenda nalo mara 100. Kutoka hapo unakwenda ya Halim, ya Halim, ya Halim mara 100. Kutoka hapo unakwenda nyingine ya Hayyu, ya Hayyu, ya Hayyu mara 100. Kutoka hapo unakwenda ya Hafidh, ya Hafidh, ya Hafidh mara 100. Kutoka hapo unakwenda ya Hamid, ya Hamid, ya Hamid mara 100. Kwa maana majina haya yako 1, 2, 3, 4, 5. Maana utakwenda mara 500. Utaanza ya Hakim, ya Hakim mara 100, ya Halim, ya Halim mara 100, ya Hayyu, ya Hayyu mara 100, ya Hafidhu, ya Hafidhu mara 100 na ya Hamidu, ya Hamidu mara 100. Ukimaliza sasa kuyataja majina haya yote mara 100, ndio utakwenda neno hili la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La haula, hii nayo utaifanya mara 100. Ukienda kwa utaratibu huu ninaokuelekeza na ukaanza kutia nia, alafu ukakusudia kwamba nini unachokihitaji katika maombi yako hayo, katika yale ambayo tumeeleza. La kwanza, kama unataka heshima, mtu kupendwa, kuonekana kwa watu, kuwa na mvuto kwa watu, unafanya hivyo. Ama ukihitaji kukidhiwa haja yako, ama kupata siri za mambo, maana kuna watu wanakuzungumza vibaya, kuna watu wanakukalia katika vikao vibaya, ukatia nia ya Rabbi, kama wapo watu hao naomba unionyeshe, Allah atakuletea katika ndoto. Ama kuna watu wa nini, kuna unataka kufungua milango yako ya riziki imekuwa migumu, mambo yamekuwa mabaya, basi unaweza kutumia njia kama hizo. Ama vile vile kwa watu wa madini nimeeleza tayari, ama kinga kwa ajili ya mali, ama cheo kadhalika, kile unachokihitaji basi utakitilia nia. Baada ya nia ndio unakwenda katika utaratibu ambao nimeuelekeza hapo muda si mrefu. Wallahi lazim Mwenyezi Mungu atakwenda kufungua yale ambayo kwamba amefunga, yale ambayo mazito Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuyafungua biidhnillahi ta'ala. Cha msingi tu ufate yale masharti ya dua, ufate masharti ya dua, na hilo ndio jambo la msingi sana ambalo watu wengi sana tunakwenda tunaferi kuto kuyafuata yale masharti yenyewe ya dua. Kwa hiyo hii nimekuletea leo majina Mungu haya matano ambayo yanaanza na herufi hii ya he, yanaanza na herufi ya he. Inshallah biidhnillahi ta'ala, katika darasa lijalo tutakuletea adhkari na majina mengine Mungu kama mwenyewe alivyoahidi kwamba tumuombe kwa majina yake mazuri matukufu haya, na tukimwomba nayo Mwenyezi Mungu atatujibu. Ukiona mara nyingi unafanya adhkari, unafanya dua, lakini majibu hayapatikani, basi jichunguze wewe mwenyewe, utakuta una jambo unalikosea, ama una kasoro mwenyewe, ama ni mnafiki, au kuna vitu vya ziada ambavyo kwamba wewe unashindwa kuvipata vitu hivyo. Kwa la msingi twende tukafanye adhkari hizo na tukamwombe Mungu kwa majina yake hayo matano tuliyoeleza, ili kwenda kuona maajabu na muujiza wa majina hayo. Baada ya kusema hayo, niseme wale ambao hawajasubscribe channel yetu hii wa subscribe, ili uweze kupata hizi darasa mara kwa mara pindi ambapo tutakuwa tunazileta. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.